Kuvumiliana kisiasa japokuwa mmetofautiana. Lakini katika hili Sheikh Issa bin Othman, ni la kwako pia, hasa katika kujazia na kutuwekea zaidi mstari ulionyooka. Ni lipi jukumu la wanasiasa katika kuilinda hii amani tuliyokuwa nayo hapa nchini ambayo ni miongoni mwa tunu za taifa letu? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Swali nililopewa hapa ni lipi jukumu la wanasiasa katika kuilinda amani iliyopo, na uwanja wake ni mpana. Nilimwambia alionipa pale, nikasema mambo haya ukimwandaa mtu mapema anakuwa na contribution nzuri zaidi, lakini nitajitahidi hapa kama nafikiri kidogo huku nasema na kuchunga muda. Viongozi wa kisiasa jukumu lao la kwanza kabisa ni kuchunga maneno yao, vitendo vyao, kwa sababu watake wasitake, wako watu wanaiga na kufuata kile ambacho wao wanafanya. Kwa hivyo popote pale akisema, asijiangalie yeye tu, angalie wako watu wanaamini, wanapokea na wataishi kile anachokisema. Kwa hiyo ni vizuri achunge hiyo, na achunge kwa kuzingatia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye Waislamu wengine wanapata salama kutoka kwenye ulimi wake na wanapata salama kutoka kwenye mkono wake. Maana yake maneno yake yanawapa salama, yanawapa amani, yanawapa utulivu, vitendo vyake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo huyo au hiyo ndiyo sifa ya Muislamu wa sawasawa, lakini ndiyo jukumu na wajibu wa wanasiasa kwenye majukwaa ya kisiasa na kwenye maisha yao yote, kwa sababu wanao wafuasi wanawafuata. Kwa msingi huu nitumie fursa hii kuwapongeza wale wanasiasa wote ambao tunawashuhudia wao wakisimama kwenye majukwaa wanaeleza nini watawafanyia au watatufanyia sisi wananchi wa nchi hii. Lazima tuwapongeze, na wanafanya jambo zuri sana na kuhimiza amani na utulivu. Hiyo pia itufanye tuangalie nani tunamchagua atuongoze katika sura hiyo, na tuwakemee na tuwakimbie wale wote ambao wao wakisimama kwenye majukwaa wanachofanya ni kutengeneza maneno ima ya kumgusa mtu kwenye hadhi yake na heshima yake, kwenye familia yake, badala ya kutuambia yale ambayo ni muhimu sisi tunataka kuyajua watatufanyia. Kwenye hii niseme mfano wa mwanasiasa wa Kiingereza ambaye yeye anahadithia mwenyewe, alikuwa anapinga masuala yale ya nuclear na nini. Kwa hiyo akawa anatafuta watu wengi wasaini ile petition kwamba ukitimiza idadi ya watu fulani serikali inakusikiliza. Kwa hiyo anasema akawa anazunguka nyumba kwa nyumba, akafika kwenye nyumba ya bibi kizee mmoja, akamgongea yule mama, akafungua mlango. How can I help you sir? Akasema, bwana, mimi nimekuja na petition, nataka usaini, kuna tatizo kubwa kabisa la dunia, mambo ya nuclear. Anasema yule mama akamwambia, that is not my problem. Anasema ikabidi nimuulize, what is your problem then? Akasema, I have so many rats in my house, can you help? Mi tatizo langu nyumba yangu ina panya wengi, unaweza kunisaidia? Maana yake wanasiasa tungependa waendeshe siasa za mambo yanayotuhusu kuliko kushughulika na mambo mengine ambayo hayatuhusu. Kwa hiyo ndio maana anasema tuwapongeze Wanasiasa ambao wakisimama kwenye majukwaa wanazungumza namna gani watatatua yanayotuhusu badala ya matusi, kashfa, kutukana wengine na kuwa ndio chachu ya kuchochea fujo na vurugu. Kwa hiyo jukumu la wanasiasa, majukumu yako mengi, lakini hili ndio la msingi: kuchunga nini wanasema, nini wanafanya, kuangalia ustawi wa nchi yetu. Wataalamu wanasema source ya busara, source of wisdom is to know who you are. Source ya busara kwanza kujijua wewe ni nani, lakini la pili kujua una nini, na tatu kujua kile ulicho nacho unakilindaje. Kwa hivyo sisi tunawaambia wanasiasa na tunajiambia na sisi wenyewe, kwa sababu wao wote wanatokana na sisi, ni kujua sisi ni kina nani, tulicho nacho tunakijua ni amani ambayo majirani zetu wanaitamania hawaipati. Tunaona kwa mifano mingi sana. Sasa kinachohitajika ni mpango madhubuti wa sawasawa wa kuilinda, na inaanza kwa wao kuangalia nini wanasema, nini wanafanya, kwa sababu kila wanachosema na kufanya watu wanawafuata na kuona ni sawasawa wale wafuasi wao, kumbe hilo jambo haliko katika sura hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi, role ya wanasiasa katika kuilinda amani tulionayo katika nchi ni kuchunga maneno yao, ni kuchunga vitendo vyao, wao wasiwe sehemu ya matatizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia sisi Waislamu, katuambia khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, mbora wenu ni yule ambaye popote pale akitokea watu wanatarajia kheri kutoka kwake. Popote pale akitokea watu wanakuwa hawana wasiwasi kama kwake yeye kutakuwa na shari. Kwa hivyo wanasiasa nafasi yao ni hiyo, kwamba wakitokea hivi tukiwaona tutarajie kheri na tuwe na hakika kwamba hapa shari hakuna. Isiwe kinyume chake kwamba akikamata tu maiki mnaambiana bismillah, sio ataanza na nini, atakuwa hajafanya wajibu wake sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. Asante sana Sheikh Issa Othman, umetumia dakika 6 na sekunde 50. Hongera sana kutokana na hili. Naomba hii mic irudi tena kule kwa Sheikh. Wakati huu ambapo nitaomba pia maswali mawili tukiwa tunakwenda kufunga mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Tutatoa nafasi ya maswali mawili. Lakini swali kwako Sheikh, tunafahamu kipindi hiki kipo kwa mujibu wa katiba, na Sheikh Ndauga hapa alizungumzia moja ya kipengele ni kuwa na utii, kwa maana ya kwamba kufuata kanuni. Kanuni za nchi zinatutaka kushiriki uchaguzi. Katika hili unalizungumziaje hasa la umma kushiriki katika tukio zima la uchaguzi ili kwenda na kanuni za kinchi?
Swali zuri, na nafikiri sio tu kanuni za nchi, lakini pia hapa ilizungumzwa kwamba tukiwa wawili au watatu lazima tupate kiongozi, na yule kiongozi ndo anatuongoza. Kwa hiyo mazingira yenyewe tulionayo, tunahitaji lazima tushiriki kwenye kuchagua kiongozi kwenye kile nilichosema kuna siasa za yanayotuhusu. Yaani yako mambo mtaani kwako unahitaji mtu umuulize, kwa nini taka hazizolewi kwa wakati? Kwa nini hapo watu wakipita wanaibiwa sana simu? Yako mambo mengi ambayo kawaida tunahitaji mtu wa kumuuliza na tujue yeye ndo anasimamia jambo hilo. Sasa huyo hawezi kupatikana kama hatutotoka tukaenda kuchagua. Kwa hiyo tuna wajibu wa kusimamia hilo, na sheria na kanuni zinaturuhusu ili tupate kiongozi ambaye atasimamia yale yanayotuhusu. Hilo ndio jambo la sawa sawa. Kwa hiyo niseme tuna wajibu wa kufanya hivyo, especially sisi Waislamu ni wajibu kabisa, ili kupitia njia hiyo sasa ndio utakuwa unaweza kumfata mtu kumwambia tunapotoka kwenda alfajiri mtaa huu huwa tunaibiwa.
Vinginevyo mtu huyo atakuwa hayupo.
Naam, shukrani sana, na ni wakati wa maswali kutoka kwa wahudhuriaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokea maswali sasa kutoka kwa wahudhuriaji, na sina shaka kongamano limeeleweka vizuri kabisa na masheikh wameeleweka vizuri kabisa, na hasa huu utaratibu wa kiaina yake ambao umeletwa kwetu hapa na jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'an. Sina shaka umechunga kile ambacho kinahitajika kwa wakati huu. Ningeomba, kwa sababu ni nafasi ya kuchagua mstari wa pili kutoka